Wewe na mimi pamoja na Augustine Sevelin Malusu tuungane pamoja katika siku nyingine ya kipindi cha Sports Chapchap tukijadili mambo mbalimbali ya michezo kwa kushirikiana na StarTimes. Tunaanzia katika michuano ya Euro 2020 ambayo sasa imeingia katika hatua ya makundi baada ya makundi kupangwa, na nafikiri makundi yatakamilika baada ya playoff kwa zimekamilika, lakini gumzo kubwa limekuwa ni kundi F ambalo lina timu za Ujerumani, Ufaransa pamoja na Ureno, na gumzo limezuka nchini Ujerumani, watu wakijadili zaidi kuhusiana na kocha Joachim Löw ambaye hivi karibuni kidogo mambo yake yamekuwa ni maji kupwa maji kujaa, au wapenda mpira wanasema trip shamba trip garage, kutokana na kikosi chake mara kadhaa kuwa kikipoteza mechi au kushinda, na wanasema huenda ukawa ndio mwisho wa Löw kwa sababu anaweza kaishia katika hatua ya makundi kutokana na kundi hili kuwa na timu za Ureno pamoja na Ufaransa.
Playoff. Ufaransa, Ureno.
Labda Malusu, unalionaje kundi hili la F, kwamba unaona kweli ni nafasi ngumu kwa Löw kupita
Kwanza ni kundi ambalo ukiachana na Roho, kabla tujaenda kwa Roho, nafikiri ni kundi ambalo kidogo halija play fair na sisi wapenda soka kwa sababu tulitarajia tuone Ufaransa na Ujerumani labda kwenye robo finali, lakini pia nusu finali.
nusu fainali, fainali
Yes, lakini yenyewe inatupa uhondo mapema kabisa kwenye hatua ya makundi na pengine tunaweza tukampoteza mkubwa mmoja hapa au wawili. Kwa hivyo yeah, kwa kiasi fulani kidogo halijakuwa fair. Na katika kuzungumzia zaidi hilo unaweza ukaona pia kwa mfano fainali ya Euro mwaka 2016 iliyokutanisha watu wawili ambao wako kwenye hili kundi. Ureno akifanikiwa kuchukua ubingwa pale Ufaransa, lakini akicheza na Ufaransa siku ya fainali. Kwa hivyo wapo wawili kwenye kundi moja, na obviously lazima tutapata wawili wataenda hatua inayofuatia, na mmoja wapo anaweza akatoka. Kwa hiyo kidogo tunapoteza ile naweza kusema ili kundi linatuondolea mbabe ambaye tulitamani kumuona mbali zaidi. Lakini ukija kwenye issue ya roho pia kidogo kwa kiasi fulani matokeo ya mechi kadhaa za nyuma hapa za timu ya taifa ya Ujerumani yamekuwa sio ya kuridhisha kama ilivyozoeleka. Sio Ujerumani ile ambayo ilichukua ubingwa wa dunia, sio Ujerumani ile ambayo ilionekana ikiwa wababe sana wapata magoli 7 mbele ya wa Brazil pale.
Brazil?
Yeah. Lakini bado Joachim Löw amekuwa ni mastermind sana kama unavyofahamu. Kwa sasa hivi anakuja na vijana wapya kina Joshua Kimmich wanaanza kufanya vizuri, kina Kai Havertz wanafanya vizuri, lakini pia bila kusahau kina Thilo Kehrer pia wanafanya vizuri. Kwa hivyo ni wachezaji wapya ndio, hawana majina makubwa, lakini vilabu wanavyovichezea ni vikubwa na vinawapa uzoefu wa kutosha kuweza kuwafanya wao wafanye vizuri katika timu ya taifa. Na naamini Ujerumani inawezekana ikawa ni moja ya timu inayosonga mbele katika hili kundi. Lakini tofauti na mimi sioni kama itakuwa kubwa sana.
Kwa maanake ile hofu ya kwamba ataondoka,
Naona wanaweza wakaenda mbali kwa sababu watu wana watoto wengi wazuri na wengi sana ambao wanafanya vizuri katika vilabu vyao kwa sasa. Mtu kama Serge Gnabry, akina Leroy Sane pia watakuwa washarecover, washapona. Kwa hivyo ukijumlisha na uzoefu wa mtu kama Ilkay Gundogan, mtu kama Toni Kroos, bado Ujerumani ina watu sahihi. Kina Manuel Neuer kule nyuma, bado kuna watu sahihi.
lakini wanakutana na Portugal ikiwa kwenye kiwango kizuri kabisa. Ronaldo yupo hayupo, lakini unakutana na Ufaransa kama unavyoijua ni kiwanda, na nafikiri hii ndio hofu ya watu wengi.
Yeah, sure, imejaa na yote.
Lakini pamoja na hivyo, labda Augustine, watu hawaliangalii kundi la E ambalo lina Spain, Poland pamoja na Sweden ambao sasa hivi wamekuwa katika kiwango kizuri sana.
Kundi hili. Na Sweden.
Na unapozungumzia Poland maana yake ndani yake kuna Lewandowski.
Yeah.
Ukirudi kwenye Sweden, ukirudi enda kwenye Spain pia ni timu ambazo unajua inapofikia katika michuano hii ya Ulaya maana yake inakuwa kuna ugumu pia. Kwa hiyo mimi naona bado hata hili kundi bado ni gumu na tata na litasumbua vile vile.
Moja kati ya vitu vizuri kuzungumzia kuhusu kundi hili ni kwamba ni kundi ambalo linakutanisha timu ambazo zote zinafanana uzito kwa kiasi fulani. Kwa Spain anaweza kupewa nafasi kubwa zaidi kwa sababu ni taifa kubwa barani Ulaya kisoka, lakini kwa miaka karibuni kidogo na yeye amepoteza ule ukubwa wake. Kwa hivyo zinakutana timu ambazo kidogo kwenye mzani zinaenda sawa. Spain ambayo inajaribu kujijenga upya kupitia kina Mikel Oyarzabal, kina Isco, of course uwezo wao unajulikana, lakini bado ni Spain ambayo pia na yenyewe inajaribu kuja na watu wapya baada ya kizazi kile cha kina Iniesta, kina Xavi kimepita hapo pembeni, kimetuacha. Kwa hivyo sasa hivi wanakuja na watu wapya, na mwisho wa siku huu ni wakati sasa wa kuiona Spain na yenyewe ikifanya vizuri na watu wapya wake. Kwa hivyo ule wepesi walionao kutokana na kuwa na watu wapya timu ya taifa ya Spain pia unawafanya wa timu zingine ambazo zipo kwenye kundi lao pia na zenyewe ziwe na nafasi ya kufanya vizuri. Nazungumzia pia timu ya taifa ya Sweden ambao pia nao chini ya mwalimu Jan Andersson wanaonekana kuwa bora sana kwa sasa.
Wakiwepo wanachagizwa na uwepo wa beka wa Man United pia Victor Lindelof, bila kusahau watu kama kina Martin Olsson, kina Sebi Larsson, pia kina Emil Forsberg. Ni timu ambayo imeunganika na watu wengi wazuri vijana, lakini pia naweza kusema ni kazi nzuri ambayo pia mwalimu Jan Andersson amefanikiwa kuifanya kwenye kocha ya timu ya taifa ya Sweden, kwa sababu mpaka sasa credit kubwa zinaelekea kwake, namna ambavyo amejaribu kuwafanya wachezaji timu yake inacheza kwa chemistry moja, lakini pia uzito wa timu ya taifa ya Sweden ile ambayo Ibra kipindi hicho alikuwa nayo inaonekana kurejea tena na watu wengi wanatarajia makubwa katika hili kundi na pengine pia katika michuano yenyewe kabisa ya Euro.
Kwa watazamaji wa Sport Chapchap, nafikiri nafasi ipo kwa sababu bado muda unaturuhusu, lakini michuano hii itaonyeshwa kwa mfumo wa HD, high definition, kupitia StarTimes. Kwa hiyo muda upo na tutaendelea kufuatilia, tukiendelea kukudokolea mambo taratibu, nini kinaendelea na mijadala hasa ni nini, ili na wewe tuweze kujumuika pamoja katika mijadala hiyo. Stori ya pili, tunakwenda moja kwa moja mpaka Ujerumani katika Bundesliga. Bayern Munich ambao ni wababe wa ligi hiyo wamekutana na kipigo kingine safari hii wakipoteza nyumbani dhidi ya Bayer Leverkusen ambayo ilikuwa haijawahi kupata ushindi kwenye uwanja wa Allianz Arena kwa tokea mwaka 2012. Shujaa wa mchezo huu ambao Bayer Leverkusen wameshinda kwa jumla mabao 2-1 alikuwa ni Mjamaika Leon Bailey ambaye alijiunga na timu hiyo akitokea KRC Genk anayochezea Mtanzania Mbwana Samatta ambaye amekuwa ni rafiki yake.
Bwana
Yeye ndio alitupia bao 2 hizo kwa moja na kumwacha kocha Hans Flick ambaye yule sasa hivi ndio ni kocha, unasema kocha wa muda baada ya kocha mkuu kutimuliwa kutokana na kipigo cha mabao 5-1 kutoka kwa Eintracht Frankfurt.
Kocha wa muda. Frankfurt.
Kwa hiyo Bayern wamekutana na kipigo kingine tena. Tunaweza tukasema kuna tatizo gani ndani ya kikosi cha Bayern? Ni kocha ambaye ameondolewa tayari, lakini leo tena wamefungwa na timu, ingawa huwa kuna upinzani. Kama unakumbuka mara ya mwisho tulizungumza hapa tukisema wanapokutana na Eintracht Frankfurt na wakutana na Bayer Leverkusen, ushindani unakuwa ni mkali sana.
Leverkusen, yeah.
Sasa wamefungwa na wamefungwa nyumbani na kocha huyu msaidizi akiwepo. Tatizo ni nini? Mpaka kuna wakati nilianza kufikiria labda uzoefu au kuzoeana kwa muda mrefu kwa wachezaji, mfano kama Arjen Robben, Franck Ribery, pamoja na kuondoka, yani kuondoka kwao huenda kumekuwa ni athari labda kwa Bayern Munich, au ligi na yenyewe sasa hivi imebadilika kidogo, ule ufalme wa Bayern wa moja kwa moja na wenyewe unaondoka, na sasa inakuwa labda ni kama vile kwenye Premier League tu, ukienda mtu yoyote anaweza kapigwa na yoyote.
Franck Ribery, yeah. Moja kati ya vitu ambavyo vya kuzungumziwa sana kuhusiana na German Bundesliga kwa sasa ni kwamba changamoto imeongezeka sana. Ukiangalia tofauti ya point kuanzia mtu wa 9 mpaka mtu wa kwanza anaongoza ligi ni alama takriban 8 tu. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, moja ya sababu ya kwa nini tuna hichi kitu leo ni kwa sababu ya nafikiri kukua kwa Bundesliga pia imekuwa. Takwimu zinaonyesha sasa hivi ni ligi inayoshika nafasi ya 3 kwa ubora na kwa mapato barani Ulaya. Kwa hivyo baada ya Premier League pamoja na La Liga. Kwa hivyo hii inaonyesha pia vilabu vimeanza kupata uchumi, vimeanza kupata nguvu ya kimasoko, nguvu ya kwenda kununua wachezaji bora. Na ndio maana unazungumzia leo, zamani tulikuwa tukizungumzia Bayern imejaa wachezaji peke yake, unakuta kuna Robben, kuna Ribery, kuna Mario Gomez, kuna Mandzukic na wengineo. Lakini ukienda Leverkusen unakuta wachezaji asilimia kubwa wanatamani wafanye vizuri waende Bayern. Lakini pia wanakuwa ni wachache sana ambao ni wachezaji wenye kiwango cha juu. Lakini leo unazungumzia Bayern ambayo unazungumzia Leverkusen ambayo ina wachezaji ambao hata kwenye kosti ya Bayern wanaweza wasiwepo au wanaweza wakacheza. Mtu kama Leon Bailey, mtu kama Kai Havertz anaweza kabisa kucheza, mtu kama Lars Bender, Sven Bender, wote wanaweza kucheza kwenye kosti cha Bayern Munich. Na mwisho wa siku, yes, Bayern walikuwa bora zaidi katika ule mchezo, wakimiliki karibia asilimia 65 ya mchezo.
Walipata 63 point something.
Takriban 65, yes. Lakini nafikiri pia waliwazidi maeneo yote hadi kwenye shot on target na nini, lakini moja kati ya vitu vizuri zaidi kwenye football ni kutumia nafasi chache unazozipata. Leon Bailey ambaye kwa muda mrefu pia naye majeraha amekuwa akimsumbua tangu msimu wa 2019-20 umeanza Bundesliga, alirejea ile siku na akawepo amefunga magoli mawili kupitia pasi nzuri naweza kusema za Kevin Volland ambaye pia alihusika kwa kiasi kubwa sana kubadilisha matokeo ya ule mchezo. Na mwisho wa siku sasa naweza kusema ni kwamba walitumia tu nafasi Leverkusen kuweza kuwafunga Bayern, lakini pia Bayern wakiandikisha goli lao kupitia kwa Thomas Muller. Na maswali yakaanza kuibuka pengine kwamba tumemfukuza Niko Kovac kwa sababu ya matokeo mabovu. Vipi kuhusiana na Hans Flick? Na yeye ndo anaelekea kule kule.
Akaja kutoka Karl-Heinz Rummenigge, rais wa Bayern Munich, akasema bana, hapana, na tunafikiria kumpa contract ya muda mrefu Hans Flick kwa sababu tunaamini timu yetu inaenda kuelekea sahihi. Kwa hivyo mimi nafikiri mashabiki wa Bayern wasiwe na hofu sana, kwa sababu kwenye mchezo wakati mwingine inatokea unafungwa licha ya kuwa bora.
Lakini ukiangalia wanakuwa na hofu. Mfano sasa hivi unaona Lewandowski hajafunga mechi mbili, lakini bado anaendelea kuongoza akiwa na mabao 16 akifuatia na Timo Werner ambaye ana 13 pamoja na Rouwen Hennings ambaye mwenye 10.
Mechi mbili mfululizo. 16 ya.
Kwa hiyo unaona mtu anayeongoza ni wa Bayern Munich. Ukienda kwenye assist unakosa Thomas Muller anaongoza akiwa na 8 akifuatiwa na Thorgan Hazard ambaye ana 6 sawa na Christoph Nkunku LB Leipzig pamoja na Jadon Sancho wa.
Thomas Muller, yes. Vile vile Jadon Sancho.
Kwa hiyo bado unaona Bayern kwamba ina nafasi, kwa maana ya kwamba unapokuwa unaongoza kwenye assist, unaongoza kwenye kufunga, maana yake ni timu ambayo inatengeneza kitu fulani. Lakini ili wasijichanganye, mimi nafikiri bado wanatakiwa kuhakikisha mambo yanabadilika katika kikosi chao, kwa sababu kupoteza Allianz Arena kwao huwa ni kama dhambi.
Sahihi. Kidogo inakuwa ni mshtuko kwa sababu Bayern ikifungwa Allianz, Ujerumani nzima na Ulaya inastuka kwamba kuna kitu kimetokea.
Yeah.
Lakini naamini moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza maswali pia ni kwamba si matarajio yetu ukiona Mönchengladbach ikiwa inaongoza ligi mpaka sasa, hasa kwa Wajerumani. Lakini pia katika nafasi ya pili asiwepo hata Bayern tena, yuko Leipzig. Kwa hivyo kidogo inaleta maswali, lakini
Ndio nikuuliza pale, je, Bundesliga nayo imebadilika sasa? Ule utawala wa Munich pamoja na BVB ya Dortmund kushinda mechi zote mfululizo, kukaa nafasi ya kwanza na ya pili wao wenyewe, inaonekana hata nafasi ya pili hawapo, na hata wakijaribu wanarudi tena, wanarudishwa tena chini.
Yeah. Kisogea wanarudishwa tena chini.
Je, imebadilika na kwa sasa kama Premier League?
Nafikiri ni pale pale kwenye issue ya uchumi kidogo, vikosi vya timu zingine ndogo vya Bundesliga vimeanza kupata uwezo. Sports Club Freiburg wachezaji wazuri, RB Leipzig mtu kama Timo Werner ambaye kwa kiwango chake walishaanza kusema hata baadhi ya wachambuzi nchini Ujerumani kwamba ni mchezaji ambaye unatarajia kumuona akiwa Bayern Munich, sio akiwa akicheza Leipzig. Marcel Sabitzer pia wanacheza Leipzig, wachezaji wa viwango vya juu sana ambao wanatakiwa wacheze timu kama Bayern. Of course Leipzig ni timu kubwa, lakini hii inaonyesha namna gani ambavyo soka la Bundesliga limeendelea, na mwisho wa siku subiri tuone bingwa wa mwaka huu, nafikiri itakuwa very interesting.
Kumkumbusha mtazamaji wa Soka Chapchap, ligi ya Bundesliga kupitia mfumo wa HD inaonyeshwa moja kwa moja mechi zake kupitia kingamuzi cha StarTimes. Kwa hiyo unaweza kuendelea kufuatilia na kuangalia jinsi mambo yanakwenda, na ikiwezekana ukaweza kujumuika na mijadala kama hii ambayo tunakuwa tukiendelea nayo hapa katika Soka Chapchap, ukiwa na wewe umejionea na sio kuhadithiwa.
Sport Extra, gazeti lako kitaani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Tukitoka kwenye Bundesliga kwa wapenda soka kokote duniani, leo gumzo ni kuhusiana na Ballon d'Or.
Tuzo ya Ballon d'Or.
Maana tuzo hii sasa hivi inaonekana kwamba wenye nafasi kubwa ya kuchukua aidha ni Lionel Messi, Leo, Virgil van Dijk na Cristiano Ronaldo.
Virgil van Dijk, Cristiano Ronaldo.
Hawa ndio wamekuwa gumzo kubwa, ingawa katika mitandao watu wengi wamekuwa wakionekana kama vile kumfanyia kampeni Leo Messi baada ya video ya Van Dijk ambaye alisema katika fainali ya Champions League msimu uliopita kwamba yeye anaamini bado Messi ni mchezaji bora wa dunia. Kwa hiyo inawezekana nafasi kubwa naitoa kwa Messi, lakini ikitokea kwake atachukua.
Kama akisalenda hivi. Yeah.
Lakini bado watu wanamuona kama ndio mpinzani mkubwa wa Leo Messi. Sasa hiyo video imekuwa ikisambazwa mitandaoni kama vile kampeni. Labda kabla haujazungumzia Gasin, pia labda nimesikia StarTimes wanaonyesha pia moja kwa moja tuzo hizi.
Yeah, itakuwa live saa 4:30 nafikiri kupitia Star World Football. Kwa hivyo ni mteja wetu tu kulipia nafikiri. Kama akilipia pale anakuwa ameshafika, anaweza kuangalia hiyo live kabisa bila chenga.
Na labda tukirudi sasa, wewe nafasi unatoa kwa nani? Van Dijk, Leo Messi au Ronaldo, ambao ukiangalia kwa mashabiki wa soka ni kama vile wameshamuondoa, wamemweka kando, wanamuona kama nafasi ya kuitoa tuzo hiyo ni ngumu kwake, na wanaona wanaweza kuitoa sasa hivi ni kama vile Van Dijk na Leo Messi.
Kwanza moja kati ya vitu vinampatia mtu nafasi ya kushinda Ballon d'Or au tuzo zote kubwa duniani katika soka ni performance ndani ya club, lakini pia na ile personal performance ya mchezaji mwenyewe. Unazungumzia numbers kwa mfano magoli au assist. Lionel Messi amekuwa bora kuliko Ronaldo katika msimu uliopita kwenye issue ya numbers za magoli pamoja na assist.
Lakini pia Cristiano ukija kwenye ngazi ya vilabu wote alichokiachieve Messi ndicho alichokiachieve Ronaldo kwa msimu uliopita. Ubingwa wa nyumbani pamoja na ile Coppa Italia, lakini bila kusahau pia Copa del Rey pamoja na La Liga.
Italia, Copa del Rey, La Liga,
Lakini Van Dijk anaingia hapa katikati kwa sababu ya mwendelezo wa matokeo mazuri sana kwa Liverpool ambao ilimaliza nafasi ya pili katika ligi msimu uliopita, ligi ya Uingereza, lakini pia bila kusahau ikiwa imechukua ubingwa wa UEFA Champions League.
ubingwa Champions League.
Kwa hivyo anaingia hapa pia kwa kuchagizwa na performance nzuri ambayo mpaka sasa hivi anafanya Liverpool hajapoteza mchezo wote kwenye ligi ya Uingereza. Kwa hivyo anaingia kwa kutumia hivyo vipengele, kwa ubora ambao ameonyesha, namna ambavyo amekuwa kiongozi pale nyuma. Yes, lakini pia kwenye hiyo issue ya clip ambayo yeye mwenyewe alinukuliwa akisema hatoshangaa au hatostuka kama Messi akiichukua. Of course Messi ni mchezaji bora sana na unaweza kumtaja katika kundi la peke yake katika aina ya wachezaji wanaocheza mpaka sasa. Lakini kidogo analetwa maswali hapa aje kugombanishwa naye ambaye ni Cristiano Ronaldo, na pengine yeye apambane naye katika kuinyakua tuzo msimu huu. Watu wengi wanaona kama Messi anastahili zaidi kutokana na numbers, zile personal numbers, magoli aliyofunga pamoja na assist, aina magoli aliyochangia. Lakini mwisho wa siku pia mimi kama ningekuwa ninatoa go ahead apewe tuzo nani, ningempa Virgil kwa sababu naamini numbers ambazo anazo Messi na Cristiano ambazo anazo ni vitu ambavyo kwao hatuvitarajii vikosekane. Yaani kila season after season ametufanyia.
Kwa hiyo hapo unazungumzia, unajua hauzungumzii ubora, unazungumzia kwamba wao imetosha yani.
Mimi nazungumzia ule achana na imetosha.
No, unajua hivi yani kwamba imetosha au hawana kipya.
No, yes, naweza kusema hivyo.
Kwamba kwa sababu ni vile vile ungeweza kusema labda ungependa safari hii kuona mtu mwingine na sio wao.
Naweza kusema hivyo Yeah, tumeshaona kwa mtu mwingine kupitia kwa watu kama kina Luka akichukua tuzo kubwa, Luka Modric. Lakini kwa Virgil mimi nafikiri iko tofauti kidogo. Nakumbuka mara mwisho beki anachukua tuzo hii alikuwa ni Fabio Cannavaro, ameongoza timu ya taifa ya Italia kuchukua ubingwa wa dunia. Lakini pia naona kama ni the same case kwa Virgil sasa hivi, akiwa bora sana na klabu yake, na moja ya sababu Liverpool inafanya vizuri sasa ni uwepo wa Virgil pale nyuma akiwa kama kiongozi wa timu, lakini pia yeye mwenyewe binafsi jinsi ambavyo amekuwa na attack familia ya mpira duniani.
Na tayari ndio best defender in the world.
Yeah, sahihi. Na mimi naamini kabisa ni mtu ambaye anastahili kupewa, ukizingatia tu kipengele cha kwamba performance ya uwanjani, kwa sababu hatutarajii Virgil afunge magoli 130 kama wanavyofanya Messi na Ronaldo, lakini tunatarajia Virgil numbers zake.
Lakini atafanya tackling nzuri, atasaidia clean sheets na kadhalika.
Yes, tackling, interceptions.
Lakini siku hizi kwa nature ya mpira wa sasa, central defender anatakiwa kutoa pasi nyingi zaidi, kwa maana kuichezesha timu akianzisha.
Yeah, sure. Lakini zile kwa usahihi pia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hii nafikiri tumwachie mtazamaji wa StarTimes ambaye atapata nafasi ya kuiona hafla hii ya utoaji wa tuzo moja kwa moja kwa mfumo wa HD ambayo itaonekana katika channel ya Star World Football.
Star World Football.
Kazi kwako, kama hujalipia kingamuzi chako chap chap. Sasa hivi changamka ukafanye mambo kama ilivyokuwa katika kipindi hiki cha Soka Chap Chap ambacho tunakuaga, na nikwambie tutaendelea kwa pamoja tena wakati mwingine tukiendelea kuletea mambo matamu ya michezo kupitia hapa Global TV Online tukishirikiana na StarTimes.
Why?
Nilikuwa ni mimi mtangazaji wako Saleh Ali Jembe nikishirikiana na mchambuzi wangu Steve Augustine Sevelin Malusu.
Sevelino Malusu.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.